Asanteni sana The Fourth Estate. Kwa majina naitwa Isaac Otieno, katibu mkuu wa Bunge la Mwananchi. Leo hii tumeona William Samoei Arap Kipchirchir Ruto amekuwa na viongozi wa Murang'a pale State House akiwakumbusha ya kwamba alipeleka watu wa kubeba sufuria nyumbani, aliwasafirisha nyumbani. Hii imedhihirisha ya kwamba William Samoei Ruto anajua vizuri Sufuria Movement vile iliisha, na yule mtu ambaye alileta Sufuria Movement alikuwa Baba Raila Amolo Odinga. Na nikiuliza wananchi, Baba Raila Amolo Odinga ako wapi? Kwa hivyo tunaomba William Samoei Ruto atuambie vizuri, atuelezee kinagaubaga hii kupeleka watu nyumbani. Ni nani ambaye amepelekwa, ambaye alianzisha sufuria nyumbani? Mtu ambaye ako nyumbani peke yake ambaye tunamjua ako nyumbani amelala kwa kaburi ni Raila Amolo Odinga. So Mr. President, tunataka utueleze vizuri kama ni wewe ndio umesafirisha Raila nyumbani, sababu yeye ndiye alikuwa kiongozi wetu wa sufuria, ama ni nani ambaye unaongelelea? Hii kitu ningependa sana hata niongee kwa Kijaluo, niambie watu wetu. Sijui kama mnaweza nikubalia niongee hii kitu vizuri, iingilie watu wetu wa nyumbani. Jothurwa, Sufuria Movement ne Raila Amolo Odinga emnochako ka wan kode e Bunge la Mwananchi. Kendo nobiro irwa ka wapenje, ka wakone ni kech hinyowa, kech hinyo jothurwa. Mowacho ni hapana, uchumi oidho sana. To uchumi koidho nyaka wating'uru sufuria mondo kok watim ang'o? Wagore gi sirikandni. To ndalogo ne Rigathi Gachagua nowacho nang'o? Nodwa tero Raila dala. Odwa tiekore kode once and for all. To ne ok ofaulu. Mane gigoyo nyaka tear gas ei gach baba. To baba ne ok otho. Kawuono ni William Samoei Ruto biro to wacho ne Okuyu jogot ni notiekore gi jok mane oting'o sufuria otero gi dala. Then iyudo ka leaders wa kaka Oburu Oginga gini pod support ng'at mawacho ni oterowa dala. Joluo wa nyakutang' gi leaders moko ma oketo aketa igi mbele. Magi e jok ma ok wadwar mondo olidwa kendo, ok wadwar mondo gitelnwa kendo, nikech onge kaka inya konwa ni noterwa dala, to ng'at moter dala ma ok nyal duogo Nairobi en ng'at achiel, ma ng'atno en Raila Amolo Odinga. To mae gimomiyo James Bob Agri Orengo wacho pile ni Ruto ong'eyo gimnotimo Raila. Kawuono wacho kende e State House. Omiyo penjo ma Orengo penjo ga pile, kawuono uyudo answer. Tadwa konou joluowa, sani e jatendwa en Orengo. Oburu nyaka nyoch waket mkutano Kisumo. Oburu pok owuoyo. Nang'o miyo ling'? Ong'e gimomiyo, ong'e gimotimo. Ong'e gimotimo. Joluowa wawere uru gi jodong aich gi. Jodong aich moting'o Junet Mohamed gini. Jodong aich moting'o ng'ane gini iluongo gi ng'awa? Joluo lilogi. Wawere kodgi uru. Gladys Wanga gini, wawere kodgi. Nikech jogi wuondowa. Jogi wuondowa, giketo igi mbele. Sani e Ruto wacho maber ni notiekore gi jok mane ting'o sufuria. An achiel kuomgi. An achiel kuomgi mane ating'o sufuria. Kendo nodwa goya bunde kae. No, ng'at manotho e mbele na notho kang'iyo. Omiyo gino litna sana ka ng'ato wacho ni noterowa dala. Joluo nyaka watang'uru. Onge sirikal ma wantie. Kik wuondu, kik wuondu. Weuru walos sirikal manyien gi Orengo. Mana tieko. Hiyo nimemaliza. Hiyo nimemaliza na nimemaliza na watu wa nyumbani. Watu wa nyumbani lazima mtusikie. Na si watu wa nyumbani peke yake. Sufuria Movement ilibeba Waluhya, Ilibeba Wakisii, ilibeba Mkamba, ilibeba Mjaluo, ilibeba hadi Kikuyu. Lakini sana sana Sufuria Movement ilikuwa inaongozwa na Wajaluo, Waluhya, Wakisii. So hao watu ndio wamepelekwa nyumbani. Na leader wao ni nani? Ni Raila. Naambia Mulembe Nation, mujichunge kabisa. Mujichunge na muondoke hapo kabisa. Mujichunge. Asante.
Ah, leta mimi
Nataka tena kuongelelea maneno ya Kisumu ambaye tulikuwa pale. Tunashukuru sana watu wa Kisumu, kazi ambaye mulifanya. Mumedhihirisha ya kwamba hii maneno ya two term hatujui na hatujui inatoka wapi na hatuwezi. Ruto mwenyewe before achaguliwe kuwa one term alisema hivi, nikimquote, alisema hakuna haja mnipatie second term kama mutaona term yangu ya kwanza nimefanya nini. Mutanijaji na vitu ambaye nimefanya. Na leo hii tunataka kujaji vitu Ruto amefanya, ndio maana tunasema one term. Huwezi kuniambia ya kwamba State House inapewa 17 billion, then unapanda ndege unaenda Italy kukopesha 1 billion kwenda kutengeneza mochari Nyamira. Hiyo tunafanya hesabu mzuri ama tuna minus hesabu? Hizo ndio vitu ambaye tunasema ya kwamba wewe ni one term, ambaye we mwenyewe ulipredict we mwenyewe ya kwamba unaenda nyumbani. Kwa saa hii tunahitaji mtu ambaye amepigania nchi, mtu ambaye amekuwa hapa akipigania nchi, na vijana wetu ambaye wamesimama na maneno ya kupigania wananchi. Hii maneno ya kutuambia two term, we mwenyewe ulishakataa two term. We mwenyewe ulisema one term imekutosha na utakuja ufanye vitu zako. Vitu umefanya mingi. Mashamba hapa tunaona zimeenda kadhaa, hoteli ndio zinajengwa huku na huku na huku na huku, hatujui hoteli ni za nini, eh? Watu umevunjia manyumba, alafu unataka kuniambia unavunjia watu 160,000 manyumba, then unapatia watu 4,000 nyumba. 156 wameenda wapi? Kukupeleka nyumbani is real, sababu we mwenyewe ndio ulisema na tunakupeleka. Na sisi tukishakupeleka, sisi kama watu wa ODM Linda Mwananchi, tutalinda mwananchi kila mahali, na kiongozi wetu, mnachukua hiyo picha vizuri? Huyu ndiye kiongozi wetu, huyu ndiye kiongozi wetu, huyu ndiye presidential candidate wetu. Mnamuona vizuri? Mnamuona vizuri? Eh? Ama mnataka muone jina? Jina yake ndio hii. Jina yake ndio hii.
Mlevi, mlevi.
Mnaona hiyo jina?
Igwe, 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 Igwe.
Huyo ndiye kiongozi wetu, na yeye ndiye anaenda kuongoza hii nchi kuturudisha mahali inatakikana. Nasema heri tukue na kiongozi mlevi kuliko kiongozi ambaye anakunywa chai ya 17 billion. Hii 17 billion ya chai, Uhuru Kenyatta alikuwa mlevi. Eh? Na alikuwa anafanya budget ya State House ya 4.5 billion peke yake. 4.5 billion, hebu mniambie, kwa 4.5 billion ya ulevi na 17 billion ya chai, gani ya maana? Gani ya maana? Si heri tuende na hii 4.5 billion ama? Yeah. So heri tuende na mlevi ambaye ataonja tu glass kidogo na aseme hii imenitosha, wacha sasa nifanye kazi, kuliko yule ambaye anakunywa chai kutoka asubuhi hadi saa 8 usiku bado anakunywa tu chai. Hii chai ni ya nini? Eh? Lazima tuambie hii chai ni ya nini? Hii chai hatutaki, hatutaki chai tena. Hii chai hatutaki. Hii chai wacha ishe iende na hiyo one time yote. Kiongozi wetu ni James Bob Aggrey Orengo, mtu ambaye amepigania nchi wakiwa Na Raila Amolo Odinga, wakiwa na Paul Kagia, wakiwa watu wengi ambaye wamefungwa juu ya hii nchi. Na sisi tunataka kukupongeza team leader wetu, party leader, ongoza vijana wako akina Sifuna vizuri na wazidi kusimama na wananchi. Gavana wetu wa Nairobi Babu Owino, simama hiyo imara, simama imara, tuko na wewe, tuko na wewe. Godfrey Osotsi, hiyo governorship ya Vihiga ni yako. This time round tunataka Babu Owino, James Orengo watuambie viongozi ambaye watachaguliwa na wawe viongozi ambaye wako na akili ya kusaidia mwananchi wa kawaida, si yule wa kusaidia president kama hao watu ambaye wanasaidia Ruto, hatutaki yao. Nikimalizia hiyo, nataka kuambia ndugu yangu ambaye ni youth leader wetu wa ODM, sijui nimuite ni party leader ama ni nini, sijui kama ni party ama ni nini, lakini tunaambia youth leader hivi, already siasa ya Nyanza umetolewa, mkiwa na Gladys Wanga, mkiwa na au viongozi wako wote wa Tumbocrat, akina Opondo Kaluma, mmetolewa. Siasa ya Nyanza huwa inapimwa wapi? Pale Kondele, pale Kondele, Kisumu. Na hiyo siasa ina si ya Wajaluo peke yake, imebeba hadi Kisii, eh? Imebeba hadi part of Luhya. Na tuliona kitu ambayo ilifanyika pale. Wengine nasikia wanasema ni AI. Ati hiyo ilikuwa AI, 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 sababu hawawezi fanya vitu kama hizo. Tunataka kuambia Dr. Oburu Oginga, mzee, mimi na tumekupenda na tunakuhitaji uishi zaidi. Tafadhali wacha kubishana na watu ambaye wako strong, ambaye wanajua vitu ambaye wanataka kwa hii nchi. Tunakuombea mema, uishi vizuri, wachana na siasa, sababu hata useneta hauoni, Hata useneta hauoni tena. Raundi hakuna kupewa ticket, maneno ya zoning hakuna, hakuna kupewa ticket. Kwa hivyo kama venye mnapiga simu mara mingi ya kwamba tukuje tuongee, kuongea kwetu na nyinyi ni kitu rahisi, na kiongozi wetu James Orengo tumempeleka mbele na tumemwambia ya kwamba mkimtaji aongee na nyinyi, kitu ni moja, tuite NDC. NDC kishaitwa tuende uchaguzi, na uchaguzi tunajua vizuri timu yako yote inaenda nyumbani, na party leader wetu akuwe party leader na chukue nini uongozi, na 2027 tuchukue uongozi ya nchi. Mimi namaliza nikisema hivi, vile umenyamaza na timu yako kwa hii mkutano yetu ambayo ilikuwa ya Linda Mwananchi juzi Kisumu, hivyo ndivyo inafaa mnyamaze kabisa, na mnyamaze, msiongee tena. Sababu gani? Next week tunaenda Kisii, tunaenda kuzimisha Osoro na timu yake pia wanyamaze. Na tunapongeza sana seneta wa Kisii Onyonka, Richard Onyonka, pongezi kwa kazi ambayo unafanya. Pongezi, pongezi ndugu yangu, pongezi baba yangu. Unda hiyo mpango ya Kisii vizuri, tunakuja. Baada ya Kisii tunaenda huko Kuchilwa yako Migori, ndio tuone hiyo gunia gaucha ambayo wanaongea kama iko, eh? Tuone kama iko. Kama Kisumu ndio walishindwa, tuone sasa huko. Then baada ya hiyo tunaenda Homa Bay, tuone Wanga venye atalia. Amekuwa akilia na akijipanguza na towel, eh? Sijui ni towel ama ni nini, amekuwa akipanguza nayo, lakini this time round sijui atajipanguza na nini, sababu yake inaenda kuisha. Tunaenda kuweka gavana mpya na MPs wapya wote hapo. Hiyo ni deal ambayo imeisha. Asante.